Kaka Kibe, karibu, Jan mute, alafu toa ushuhuda.
Habari ya muda huu.
Salama kabisa.
Na mimi nishukuru tu kwa kupata hii darasa, kwa sababu kwa sisi ambao kidogo umri kidogo umekimbia, imekuwa kweli kwetu kwa ni changamoto sana.
Ndio.
Kwa sababu tumekuta kwamba AI imekuta ni kitu kipya, ina mambo vikolokolo kidogo ambavyo tunatakiwa tuvipitie pitie vya teknolojia.
Ndio.
Sasa unakuta na mambo mengine ya kifamilia, muda unapokuja tena kuzulia darasani unakuta yale mambo ya kifamilia yanaingiliana na mambo ya mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo mtandao umekuwa changamoto sana. Kwa mfano kwangu mimi kuna baadhi ya vipindi sijahudhuria vizuri kutokana na tatizo la mtandao.
Ndio.
Hasa ile muda unapofikia saa 2 unakuta mtandao unakuwa changamoto sana. Lakini nashukuru imenisaidia baadhi ya vitu kufanya, nifanye vitu vingi vingi kidogo.
Ndio.
Kwa mfano hata hivi karibuni kulikuwa kuna msiba, ndugu yangu alikuwa anahitaji kumtengenezea wimbo.
Ndio.
Nilijaribu nimtengenezea wimbo kutokana na majonzi ya ndugu yake kuwa amefariki.
Ndio.
Kidogo wimbo umewafariji. Kwa hiyo nashukuru kwa hatua fulani, maana kila mmoja alikuwa anashangaa, wimbo umetengenezaje?
Oh.
Umetengeneza wewe kweli hizi nyimbo?
Kuwa msanii ukubwani.
Umekuwa msanii mkubwa.
Ah, vizuri kabisa.
Kwa hiyo nashukuru sana, ubarikiwe, tutakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja na mwalimu, tuko pamoja. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay. Tunaendelea AI Mastery Pro.
Ndio. Ndio.
Sawa, sasa kwa wale ambao ni kama wewe ambao mlipata shida, kuna module kadhaa hamkuhudhuria huko utaratibu ambao wanautumia, kwa sababu hivi karibuni tutaanza tena ni batch ya 5, kwa sababu nyinyi ni batch ya 4.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ile batch ya 5 ya AI Mastery huwa mnaweza kujiunga pale.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa kuwa wewe uko kwenye AI Mastery Pro, hautopaswa tena ila kwa mtu ambaye anataka tu kurudia ambayo tumejifunza huwa kuna bando kidogo.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo utakuwa kwenye hayo madarasa tena mawili yajayo ili uyapitie yale ambayo labda yalikupita.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unapaswa kuwa umekikosa. Tutarudia huko pamoja.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, nashukuru.
Asante sana.